Bigi unasema mtani?
Mtani sio ajitambe kwamba mimi nipo kileleni, kileleni kwenyewe amewekwa kimipango mipango tu. Waambie sisi hapa kileleni tunakuja kukaa kihalali, ndio maana si magoli haya, magoli ya kanuni hayo. Goli mpaka itafutwe siku na kanuni mpya, si magoli hayo hatufungi. Sina mpiga mtu goli tano, goli tano za halali, tutaki penalti wala nini. Kadi nyekundu wamejitafutia wenyewe, wasiongee sana. Kwa hiyo sina kwamba yale magoli yao ya mchongo mchongo yale kafu hamna yale. Yaani Mwarabu kwanza magoli kama yale huwezi kumfunga, na refa analetwa hapa na kafu hawezi kugea magoli kama yale magoli ya mchongo. Mtu anashika kwenye 18 unasema penalti. Ndio maana kila siku akienda huko wanapigwa raundi ya kwanza wanatoka. Sisi naambia kwamba wajifunze kupitia Simba mpira tunaopiga.
Lakini wao wanadai kwamba Mtibwa leo amekutana na kitu ambacho hakustahili kukutana nacho.
Yaani leo hata kama ndo Yanga angekuja leo alikuwa anakufa kama zile, kwa sababu yani ilikuwa lazima leo Simba tushinde. Ukilinganisha na matokeo tuliopata nyuma na jana, moyo si umetuuma, kwa nini mtu apewe goli la mchongo kama lile? Tukasema anayekuja mbele yetu anakutana na kitu kizito. Na ndio maana yule Mtibwa kala mkono. Alafu sisi namwambia kweli kwamba mwaka jana katugea matokeo mabovu kule kwao na uwanja wake mbovu ule. Si mwaka huu kama akisema hata pale pale twenda kumpiga tena mkono bana.
Kwa hizi zilikuwa hasira za mwaka jana.
Nakwambia vipi, kwanza kuna hasira mwaka jana na matokeo tuliyopata kwamba kwa leo yoyote tungekutana naye alikuwa anakufa goli kama ulizoziona hapo leo.
Kwa hiyo Mtibwa alikutana na bando la kutokea kwenye Azam, bando la msimu uliopita.
Goli la jana la Yanga lile ndio limetia hasira kwamba mpaka sisi wenyewe tukasema kumbe magoli yenyewe michongo michongo kama hivi Yanga anawekwa kileleni pale kimchongo mchongo, na maana sisi tukimpata mtu sasa hivi tunampiga kifurushi cha kwenda 5 6 7.
Kwa hiyo yoyote anayekuja mbele,
yoyote anayekuja mbele yetu kwamba ajiandae na kipigo kizito, kwamba kukutana na Simba sisi hatuna goli moja la kupewa pewa, sisi tunakupiga goli nyingi. Ya hiyo sasa hivi ndio kanuni yetu tunakuja nayo.